Haleluya. Leo tutaenda kuendelea na somo ambalo tulianza kujifunza jana, na mtumishi wa Mungu alitufundisha juu ya nafasi ya nguvu za Mungu. Juu ya nafasi ya nguvu za Mungu katika kuleta baraka zinazoonekanika. Tulianza kujifunza nafasi, nguvu za Mungu zina nafasi gani? Kwa sababu tangia Jumatatu, kwa wale ambao hatukuwepo, kuanzia Jumatatu tulianza kuangalia kwamba kuna maeneo mengine ambayo inawezekana wewe hauoni baraka zako kabisa, lakini kumbe nyuma yake kuna nguvu za giza. Kwa hiyo tukajifunza, na siku ya Jumatano tukapata nafasi, mkono wa Mungu ulikuwepo kutufungua kwa ukubwa. Na kuna watu wengi sana Mungu amewafungua, tunaanza kupata shuhuda juu ya kile kitu Mungu alichofanya siku ya Jumatano. Amen. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa Mungu alikifanya. Sasa kwenye hii awamu ya pili, kuanzia jana tulianza kujifunza namna ambavyo nguvu za Mungu, yani nguvu za Mungu au upako wa Roho Mtakatifu una nafasi gani katika kufungua zile baraka ambazo yamkini zimejificha au zimefungwa kwenye maisha yetu. Na mtumishi wa Mungu akatufundisha habari ya Ezekiel. Wangapi tulikuwepo jana? Mtumishi wa Mungu alitufundisha vizuri sana habari ya Ezekiel, namna ambavyo ile mifupa mikavu, mifupa ambayo ilikuwa haina uhai kabisa, lakini kwa kupitia pumzi ya Mungu na kupitia lile neno la Mungu na zile nguvu za Mungu, ile mifupa ikapata uhai tena. Kwa hiyo tukajifunza namna ambavyo kumbe nguvu za Mungu, kuna vitu vingine ili baraka zionekanike kwenye maisha yako, lazima nguvu za Mungu zije hapo. Inawezekana kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la uzao, kwenye eneo la ndoa, kuna maeneo ili baraka zionekanike, kumbe lazima ile pumzi ya Mungu ije. Na ile pumzi ya Mungu ikija, kama tulivyojifunza jana, maana yake popote ambapo palikuwa hapana uhai, uhai unakuja. Amen. Popote ambapo palikuwa pamekufa, kama ile ambapo mifupa mikavu ilikuwa imekufa, lakini kwa ile pumzi ya Mungu, ile pumzi inarudisha uhai tena. Sasa leo nataka tusogee mbele kidogo, nataka tukajifunze somo lile lile linalosema nafasi ya nguvu za Mungu, nafasi ya nguvu za Mungu katika kuleta tangible blessings. Lakini leo nataka tukajifunze kipengele kinachosema tujifunze uhusiano uliopo kati ya uwepo wa Mungu. Tunataka kujifunza uhusiano uliopo kati ya uwepo wa Mungu na udhihirisho wa nguvu za Mungu katika kukuletea baraka. Na natamani unisikilize sana leo, kuna kitu kizuri sana Roho Mtakatifu anataka kutufundisha. Wakati nilipokuwa najiandaa kwa ajili ya kusimama leo, Roho Mtakatifu akawa ananisemesha kitu anachotamani kije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu anachotamani ukione ni kwamba tumekuwa na wiki moja ya mfungo kuanzia siku ya Jumatatu, si ndio? Tumefunga na tumeomba na tumetamani baraka za Mungu zionekanike. Katika kitu ambacho Mungu anatamani sana, anatamani kwamba hizi baraka zinapoonekanika zisiishie tu kuonekanika kwa wiki moja. Amen. Zisiishie tu kuonekanika kwa kipindi fulani cha muda. Kwa sababu ni rahisi sana tunaweza tukawa tumepata nafasi ya kuomba, tumemtafuta Mungu kwa ukubwa, na kwa wiki moja tumefunga mpaka imefika Ijumaa ya leo. Lakini nikikutana na wewe Ijumaa inayofuata, unasema mtumishi, unajua ile tulivyokuwa unaomba Ijumaa, nguvu za Mungu zilinishukia kwa ukubwa na nikaona milango inafunguka kwenye maisha yangu. Na inawezekana namna nilikuwa na biashara, nikaona ile biashara imekua Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Lakini ikifika Alhamisi unajikuta umesharudi kule kule ulipokuwepo. Unajikuta umesharudi kule kule ulipokuwepo. Sasa Mungu asingetamani kwamba kile kitu ambacho amekianzisha ndani ya wiki hii kiishe ndani ya siku chache. Amen. Mungu alitamani kutengeneza kitu ambacho unaweza kukiita kama, yani anatamani mfumo wa baraka ukawe lifestyle. Amen. Anatamani ukawe na lifestyle ya baraka kiasi kwamba tukikutana wiki moja kutoka leo, uwe unajua kabisa zile baraka zangu ambazo tulizifungua siku ile bado ninatembea nazo.
Tukikutana miezi 6, tukikutana mwaka mmoja, kama Mungu alifungua baraka kwenye eneo fulani, tunatamani tukikutana hicho kipindi, ndani yako bado uwe na ushuhuda kwamba kile kitu kilichotokea bado kinaendelea. Amen. Sasa katika kitu ambacho nataka tujifunze leo sana, tunataka tujifunze namna ya kuzimaintain, kwa sababu kuna kitu kikubwa sana Mungu atakifanya siku ya kesho. Ukinisikiliza vizuri utaona kuna kitu Mungu atakachokifanya siku ya kesho. Lakini ninachotaka kukufundisha, nataka nikufundishe hata baada ya kesho, kile kitu Mungu atakachokitenda kesho unakimaintain vipi kwenye maisha yako. Hizi baraka ambazo Mungu ataenda kupeleka mkono wake, ataenda kupeleka nguvu zake, how do you maintain mpaka ifike kipindi uwe na lifestyle ya baraka? Mwambie jirani yako lifestyle. Yaani uwe na lifestyle kwamba kila wakati, yani mimi I have a lifestyle of blessings. Ili uwe na uwezo wa kumwambia kila mtu kwamba mimi maisha yangu tangia nilivyoanza ule mfungo mpaka leo, hiyo ni miaka 10 ijayo, nilianza kuwa na lifestyle ya zile baraka za Mungu kuonekanika. Hazikuonekanika kwa wiki moja tu, bali zilionekanika maisha yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani unisikilize vizuri sana, ili hichi kitu kikikaa ndani yako kitakusaidia, utajua namna ya kumaintain kile kitu ambacho Mungu atakifanya ile siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajifunza juu ya uhusiano wa uwepo wa Mungu kwenye eneo na utendaji kazi wa nguvu zake kwenye hilo eneo. Tukifungua kile kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4. Zaburi 105 tutasoma ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Neno la Mungu ambalo Roho Mtakatifu alikuwa ameliweka katika mtunzi wa hii Zaburi, akaanza kusema kwamba inatakiwa, anatupa ujumbe, anatuambia kwamba inatakiwa tumtake Bwana. Mtakeni Bwana. Nilipokuwa nasoma hapa nikaanza kujiuliza maana hili neno mtakeni ni nini? Anavyosema mtakeni Bwana. Lakini anasema sio tu mtakeni Bwana, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Alafu anaendelea kusema utafuteni uso wake siku zote. Maana yake neno la Mungu linajaribu kuongea na watu ambao tayari wameshasikia habari za Bwana. Wameshasikia habari za utendaji kazi wa Mungu. Inawezekana wameshapewa hinti kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya kitu fulani kwenye maisha yako. Mungu ana uwezo wa kukufungua kwenye eneo fulani. Au Mungu ana uwezo wa kufanya baraka fulani kwenye maisha yako zianze kuonekanika. Kama ambavyo tumejifunza kwamba kumbe nguvu za Mungu zina uwezo wa kufanya baadhi ya baraka kwenye maisha yetu zianze kuonekanika. Sasa mtunzi wa Zaburi anasema baada ya wewe kujua hivyo, kitu kimoja anachotaka, anataka umtake Bwana. Anasema mtakeni Bwana, anatupa instruction. Anaposema mtakeni Bwana, kwa lugha rahisi, anajaribu kukuambia onyesha desire kubwa au onyesha kiu kubwa ya kumuona Bwana kwenye eneo fulani. Unajua ukiwa unakitaka kitu, kama unataka promotion kazini, au inawezekana labda kuna mtu unamtaka msichana fulani, so unashasikiaga zile lugha, unataka kumdate mtu fulani, unamtaka mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomtaka mtu au unapokitaka kitu, maana yake lazima unajaribu kuonyesha desire yako kubwa sana. Unajaribu kuonyesha nguvu zako nyingi sana kwenye kutafuta kile kitu. Kwa hiyo maadam kama Biblia inasema tumtake Bwana na nguvu zake, maana yake kuna kipengele ambacho sisi tunaweza tukaonyesha kwamba tunamhitaji Bwana. Kuna namna ambavyo unaweza ukawa unamtafuta Bwana kiasi kwamba watu wakikuangalia wanasema huyu mtu kweli anataka kumuona Bwana kwenye maisha yake. Kama umeshajifunza kwamba nguvu za Mungu ndo zinaweza zikakusaidia baraka kwenye eneo fulani kuwa tangible. Sasa Biblia inasema anza kuonyesha ule uhitaji wako. Anza kuonyesha ile tamaa unatamani. Yaani anza kuonyesha. Ushaonaga kuna mtu unaweza kukaa naye anakuambia I don't take no for an answer. Yaani maana yake mimi nikija kwa Bwana I don't take no. Lazima nimtafute Bwana mpaka nimpate. Ndio definition ya mtakeni Bwana. Amen.
Lazima uwe na mazingira kwamba kwenye hilo eneo unalotamani kuona baraka, lazima umuonyeshe Mungu kwamba unamtegemea 100%, kwamba hauna option nyingine. Na ulimwengu wa roho ukikuona unamtreat Mungu hivyo, anasema huyu mtu kweli kaelewa ule mstari anaosema mtakeni Bwana. Yaani maana yake umekuwa na desire. Inawezekana umeenda kuomba siku ya kwanza hajakujibu, lakini kesho umekuja tena. Amen. Inawezekana umeenda kuomba kitu fulani lakini unaona bado hajajibu. Kwa vile ndani yako umeshajiwekea kwamba pasipo Mungu mimi siwezi kuvuka. Maana yake hauna tegemeo lingine. Ndio definition ya mtu ambaye anamtaka Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tusogee mbele kidogo. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Hiyo desire ambayo unatamani kuionyesha, unatamani kuonyesha desire fulani, unatamani kuonyesha kiu. Sasa ni kiu ya kuona nini? Biblia inasema onyesha kiu. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Nilipokuwa nasoma hapa, swali la kwanza lililokuja, kwa nini Biblia inasema mtakeni Bwana alafu ikaweka neno na nguvu zake? Kwa nini Biblia imetenganisha Bwana na nguvu? Hilo ndo swali la kwanza kuangalia kwenye mstari. Biblia imeandika mtakeni Bwana alafu ikaenda na nguvu zake. Maana yake Biblia ilikuwa inajaribu kukuonyesha kumbe Bwana na nguvu za Bwana ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kuonyesha kumbe Bwana na nguvu za Bwana ni vitu viwili tofauti. Anaposema mtakeni Bwana, angeweza akaishia hapo. Lakini akaanza kusema mtakeni Bwana, alafu akasema na nguvu zake. Yaani sasa na mimi nije hapa. Mimi naitwa Noel. Unaweza kusema amekuja Noel na microphone. Kwa hiyo kumbe Noel na microphone ni vitu viwili tofauti. Maana yake kuna siku ninaweza nikaja hapa lakini nikawa nimekuja bila microphone. Maana yake Mungu anaposema mtakeni Mungu na nguvu zake, maana yake kuna sehemu Mungu anaweza akawepo lakini asizimanifest zile nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akawepo mahali lakini zile nguvu zake zisifanye kazi. Anaweza akaja kiongozi wa nchi hapa, akaja rais. Rais wa nchi akija Reality of Christ, pamoja na kwamba rais wa nchi ana nguvu zake nyingi sana, lakini sio lazima rais akija na wewe uone nguvu zake. Anaweza akaja rais eneo fulani, akaja tangia ameanza amekaa lisali moja hajatoa tamko lolote, kwa sababu anavotoa tamko ndio zile nguvu zake zinaingia kazini. Kwa hiyo kumbe rais na nguvu za rais ni vitu viwili tofauti. Sasa Biblia inavyosema mtakeni Bwana na nguvu zake, anajaribu kuonyesha kuna kipengele cha uwepo wa Bwana. Kumbuka tunajifunza somo ambalo linasema uhusiano kati ya uwepo wa Bwana na utendaji kazi wa nguvu za Mungu zinazoleta baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kuna sehemu Bwana anaweza akawepo, lakini kuna sehemu nyingine nguvu za Bwana zinaweza zikajidhihirisha kutenda kazi. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Labda nikueleza kwa mfano mwingine. Kipindi wana wa Israeli bado wanapigana vita na Wafilisti katika Agano la Kale. Ukisoma kile kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 4 wote hatutausoma, lakini Samuel wa kwanza mlango wa 4 kuna story nzuri sana ambayo inaweza ikakusaidia kuelewa habari ya uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu tofauti. Wakati wana wa Israeli wanapigana sana na Wafilisti, ilifika kipindi Wafilisti wakawapiga wana wa Israeli sana, na wakawapiga kiasi kwamba wana wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti. Sasa kusoma Biblia yako, walivyokimbia mbele ya Wafilisti, yaani maana yake ilifika kipindi wana wa Israeli wakaona kwa staili hii tunaopigana vita hakuna namna tunaweza tukawashinda Wafilisti. Tumejitahidi kwa namna yote, wametumia techniques zao zote, wametumia kila aina ya silaha, wametumia kila aina ya ujuzi, lakini wana wa Israeli wakagundua hatuwezi kuwapiga Wafilisti. Sasa likatokea wazo katika Israel, akasema unajua kule tulipotoka nyumbani kwetu tumeacha kitu kinaitwa sanduku la agano.
Kwamba kule tulipotoka kuna silaha moja tumeiacha inayoitwa sanduku la agano. Na katika Agano la Kale sanduku la agano lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu. Sanduku la agano lilikuwa linawakilisha nini? Lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo wale wana wa Israeli wakajua kama tumeshatumia vita vyetu, silaha zetu zote, tumepigana hii vita na tumeshindwa, ngoja tukatafute silaha yetu ya mwisho. Kwa hiyo wakawatuma wale makuhani, wakaenda wakachukua sanduku la agano. Na Biblia inasema walivyochukua ile sanduku la agano wakaja kwenye uwanja wa vita. Na wana wa Israeli walivyoliona lile sanduku la agano, kila mmoja akapata nguvu. Akasema hakika ile silaha moja tuliokuwa tunaitaka tumeipata. Kwa ile sanduku la agano wakaja wakaingia vitani wakiwa wamebeba lile sanduku la agano. Biblia inasema wale Wafilisti wakawapiga tena wana wa Israeli, na wakawapiga kwa ukubwa sana. Yaani wakawapiga kuliko walivyowapiga mwanzoni. Kwa kama mwanzoni walikufa watu 100, sasa hivi wakafa watu 500. Lakini sio tu waliwapiga, Biblia inasema wale Wafilisti wakaondoka na lile sanduku. Yaani umekuja na silaha yako vitani, unapigwa na hiyo silaha yako inaibiwa. Ndio hicho kilichowatokea wana wa Israeli. Kwa walipigwa na lile sanduku likaondoka. Na Biblia inasema wale Wafilisti wakaenda kulipeleka sanduku kwenye nyumba ya mungu wao aliyekuwa anaitwa Dagon. Ni miungu yao ya Wafilisti inaitwa Dagon. Kwa wakaliweka ile sanduku ndani ya ile nyumba. Biblia inasema siku yake baada ya siku moja walivyokuja asubuhi, wakakuta ile sanamu ambayo ni yule mungu aliyekuwa anamwabudu yule Dagon, wakakuta ile sanamu imedondoka chini. Kwao wakainyanyua tena, wakasema labda inawezekana kuna upepo umepiga, wakainyanyua wakainyosha. Biblia inasema kesho yake tena wakakuta ile sanamu imedondoka chini. Kwa wale Wafilisti wakagundua kilichofanya hii sanamu idondoke sio mwanadamu yoyote, kwa sababu hakuna mwanadamu aliingia huku ndani. Lazima kuna kitu kilichotokana na ile sanduku la agano. Maana yake lazima kuna nguvu ilitoka kwenye lile sanduku ikaangusha ile sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kumbe lile sanduku lilipoingia kwenye ile nyumba, kuna nguvu za Bwana zilitenda kazi. Sasa kumbuka, ni sanduku hilo hilo lilipita vitani na hakuna chochote kilitokea. Kwa maana yake pale vitani uwepo wa Bwana ulikuwepo. Sanduku lilikuwa linawakilisha uwepo wa Bwana, si ndio? Lakini hakuna nguvu yoyote ya Bwana iliyotenda kazi kwenye vita. Wana wa Israeli wakapigwa. Sanduku hilo hilo linalowakilisha uwepo wa Bwana lilipoingia kwenye nyumba ya Dagon, uwepo wa Bwana ukaunganisha na utendaji kazi, kuna kazi ikatendeka. Kwa hiyo kumbe, sawasawa na Zaburi ile 105 mstari wa 4, kumbe Bwana na nguvu zake, kuna saa Bwana anaweza akawepo kwenye eneo fulani lakini asitende kazi. Lakini kuna saa Bwana anaweza akawepo kwenye eneo fulani na nguvu zake zikatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tumeanza na huu mstari? Leo hii Roho Mtakatifu anajaribu, kuna makundi mawili ambao Roho Mtakatifu anatamani kuongea na wewe. Ukisoma pale anavyosema Zaburi 105 mstari wa 4, anavyosema mtakeni Bwana na nguvu zake. Ule mstari tuliousoma. Kuna kundi la kwanza ambalo kwenye maisha yao wao wamekuwa na uhusiano mzuri sana na Bwana. Yaani wamekuwa wanamtaka Bwana, wanatamani sana kumuona Bwana kwenye maisha yao, wanatamani sana na wapo naye. Inawezekana wameokoka kwa miaka mingi. Lakini changamoto hili kundi la kwanza limemtaka Bwana tu, lakini likapinga utendaji kazi wa nguvu zake. Kuna kundi la kwanza ambalo lenyewe linamkubali Mungu na linaenda kumtafuta, wanakuja kanisani, ameokoka. Lakini kuna maeneo, inawezekana kuna mtu ambaye anampenda Mungu sana, lakini kuna eneo fulani anaona kabisa nguvu za Mungu haziwezi kufika. Kwa hiyo huyo mtu ni mtu ambaye anamtaka Bwana, lakini kile kipengele cha nguvu zake, ukimwambia unajua mtumishi, hii biashara yako unaoifanya, au inawezekana ni mtu anatamani kuingia kwenye ndoa, ukamwambia hata kwenye hii ndoa yako unaotaka kuingia, nguvu za Bwana zina uwezo wa kukuvusha. Yeye anakuambia unajua Mungu kuna sehemu hafiki, nguvu zake hapana. Mimi nampenda Mungu sana, lakini nguvu zake kuna maeneo fulani siamini amini hivi. So unajua unaweza ukawa unakutana na mtu anakuambia siamini amini utendaji kazi wa nguvu za Bwana. Yeye anamwamini Bwana, lakini kwenye kipengele cha utendaji kazi wa nguvu zake haamini amini.
Na maana yake ukikutana na mtu kama huyo, ndio yule mtu atakwambia mimi nimeokoka kwa muda mrefu sana, nimekaa na Mungu kwa muda mrefu sana, lakini akiangalia maisha yake kuna maeneo nguvu za Mungu hazijatenda. Na ukitafakari vizuri utagundua umeanza kwa kumlimit Mungu. Maana yake umeanza kulimit utendaji kazi wa zile nguvu. Kwa hilo ndo kundi la kwanza ambalo tunataka tuongee leo. Kundi lile ambalo linaamini sana, linamwamini Mungu sana, lakini bado lina doubt katika utendaji kazi wa nguvu zake. Kwa ndani yako utakuwa unajiangalia kwa kwenye kundi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja kuna kundi yupo hapo. Lakini kuna kundi la pili. Ili kundi la pili ni kundi ambalo linatamani kuona nguvu za Mungu isivyokuwa kawaida. Linatamani kuona nguvu za Mungu zikitenda kazi kwenye maisha yake. Inawezekana lilimsikiliza mtumishi jana. Lilisikia namna ambavyo upepo au namna ambavyo ile pumzi ya Mungu inaweza ikaingia kwenye maisha yao na ikabadilisha kila engo. Kwa hili ni kundi ambalo linatamani sana kuona utendaji kazi wa nguvu za Mungu, lakini halimtamani Mungu. Linatamani sana kuona Mungu akiingia kazini. Maana yake wangekuwa wanasoma mstari wangesema wao wamezitaka tu nguvu za Bwana, lakini hawajamtaka Bwana. Maana yake kuna mtu anaweza akawa kwenye biashara yake anataka sana kuona nguvu za Bwana, anataka kuona sana pumzi ya Bwana, anataka kuona ule upepo. Mtumishi jana alifundisha kuhusu upepo unaotoka kwenye engo nne. Anatamani sana kuona, lakini hilo kundi halitamani kumuona Bwana, linatamani kuona nguvu zake. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, labda nikupe mfano, mimi ni mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Imagine I am a businessman. Na katika biashara yangu, yani ninatamani sana kuona nguvu za Bwana, lakini siko tayari kufanya ile biashara kwa namna ambavyo nita accommodate au nitatoa nafasi ya uwepo wa Bwana kuingia kwenye biashara. Inawezekana mimi nimezoea kufanya biashara, natoa rushwa. Inawezekana nimezoea kufanya biashara ya udanganyifu. Na nikiangalia kweli, nikikaribisha uwepo wa Bwana kwenye ile eneo, kuna vitu fulani ambavyo Bwana atataka vibadilike. Kwa hiyo mimi nitataka niendelee kufanya biashara kwa namna niliyozoea, lakini nije nizitafute nguvu za Bwana. Nizitafute nguvu za Bwana zikanibariki kwenye namna niliyozoea ya kuishi. Inawezekana unatamani baraka za Bwana kwenye eneo la mahusiano. Unatamani Mungu akupe mme, akupe mke. Unatamani tu akupe, lakini hautamani kumkaribisha kwenye hayo mahusiano. Na Biblia ukisoma hapa anavyosema mtakeni Bwana na nguvu zake, maana yake anavyosema Bwana na nguvu zake, ameanza na neno Bwana. Anajaribu kuonyesha ukitaka package ya nguvu za Mungu lazima uanze kumtafuta Mungu kwanza. Ndio maana ule mstari sio kwamba Biblia imekosea, ingeweza kusema zitafuteni nguvu za Bwana na Bwana. Ile kwamba ameanza mtakeni Bwana kwanza, alafu ndo akasema na nguvu zake. Alikuwa anajaribu kukuonyesha utendaji kazi wa nguvu za Mungu kwenye eneo unategemeana sana na uwepo wa Mungu. Maana yake kinachotangulia sio utendaji kazi wa nguvu za Mungu. Kinachotangulia ni uwepo wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema mtakeni Bwana. Alianza Bwana, alafu ndo akasema na nguvu zake. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Maana yake kwenye lile eneo ambalo unatamani kuona nguvu za Mungu zikireveal hizi baraka, unatamani kuona mifupa mikavu, unatamani kuona vile vitu vilivyojificha kwa muda mrefu vikianza kuonekanika. Principle ya kibiblia inakwambia lazima uonyeshe kiu kubwa. Mtakeni, onyesha kiu. Lakini kiu unayoionyesha, onyesha kiu kwanza ya kumuona Bwana hapo. Maana yake kama unatamani kuona nguvu za Mungu zikikufungua kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye career, tafuta kwanza Bwana apate nafasi. Na Bwana akishapata nafasi, kutokana na imani ulionayo kwenye zile nguvu zake, zile nguvu zitaingia kazini. Bwana Yesu asifiwe. Zile nguvu zitaingia kazini kwa sababu gani? Umeshatengeneza nafasi kwa ajili ya Bwana. Sasa tunaposema kutengeneza nafasi kwa ajili ya Bwana, mtu mwingine anaweza akasema mbona mimi nimeokoka? Nimeokoka kwa muda mrefu, nishamtengenezea Bwana nafasi.
Unavyosema ninatakiwa nikae na uwepo wa Bwana, mbona mimi niko na Bwana, ninakuja kanisani kila siku, mimi ninamtafuta Mungu kila siku. Nataka tupite kwenye mfano mmoja utakusaidia sana kuelewa, alafu tutaingia kwenye maombi. Kile kitabu cha Samuel wa pili. Nataka tupite kwenye mfano ili uelewe maana yake ni nini kuaccommodate au kuwa na uwepo wa Bwana kwenye maisha yako, ili kupitia ule uwepo wake nguvu zake zifanye kazi. Na ukinielewa hapa itakusaidia sana. Maana yake ukielewa hii siri itakusaidia hizi baraka za Bwana zitaonekanika kwako, yani itakuwa ni lifestyle. Amen. Kwa sababu hapa ninachokufundisha itakutengenezea uwezo wa kuwa na lifestyle ya baraka. Maana yake ukikiapply hichi kitu, zile baraka hazitaishia tu baada ya mfungo, hazitaishia tu Jumamosi, hazitaishia tu Jumapili, bali utakuwa una uwezo wa kuishi maisha ambao mtu akikuangalia kwenye eneo fulani anasema hakika huyu mtu anaishi kwenye baraka zake. Hakika huyu mtu zile baraka zinaonekanika. Kile kitabu cha Samuel wa pili mlango wa 6. Samuel wa pili mlango wa 6. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Wangapi tunaelewana? Amen. Samuel wa pili mlango wa 6. Tutasoma mstari wa 6 mpaka wa 12. Samuel wa pili mlango wa 6 mstari wa 6 mpaka wa 12. Lakini nikitaka kukupa muktasari tu wa hii story. Kipindi kile ambacho Daudi bado alikuwa ni mfalme katika Israel. Na Biblia inasema Daudi alitawala kwa miaka kadhaa. Ikafika kipindi akagundua kwamba sanduku la agano halijakaa katika mji wa Daudi. Yaani lile sanduku la agano halijakaa kwenye mahali sahihi ambalo lile sanduku linatakiwa likae. Kwa hiyo Daudi kwa vile alikuwa ni mfalme na alikuwa na hofu ya Mungu, akasema ngoja nitume watu. Akawatuma watu wakaenda kulitafuta lile sanduku la agano na wakaenda kulichukua. Kumbuka tulikwambia kwamba sanduku la agano lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu. Amen. Katika agano la kale sanduku la agano lilikuwa linawakilisha nini? Lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Daudi akasema, ili sanduku limekaa mbali sana na mimi, natamani nikalichukue, nikalilete, likae karibu na mji wa Daudi. Kwa hiyo Daudi kwa vile alikuwa ni mfalme akatafuta watu, akawapa oda waende wakachukue lile sanduku la agano wakalilete katika mji wa Daudi. Na wale watu wakatafuta ng'ombe wawili na wakafunga ng'ombe. Kuna yale magari yanayovutwa na ng'ombe, si tunayafahamu? Yale magari ambayo unaweza ukaweka kitu alafu ng'ombe au punda wakavuta. Kwa Daudi akawaambia wale watu wakatafuta hilo gari. Alafu wakaenda wakachukua lile sanduku la agano wakaliweka juu ya lile gari. Na Biblia inasema kwa vile ilikuwa ni kitu kizuri sana kinatendeka, watu wote wakawa wanashangilia, watu wakawa wanafurahi sana. Wanasema hakika sanduku la Bwana linarudi katika mahali yake sahihi. Kwa wakaenda wakapita, wanacheza, wanafurahi, wanaweka matawi ya miti chini, wanashangilia. Sasa katika ile njia wakapita mahali, wakafika mahali, Biblia haituelezi nini kilitokea, lakini inawezekana labda kulikuwa na utelezi au wale ng'ombe walipata shida. Biblia inasema wale ng'ombe yaani kama wakakungua hivi, wakajikwaa kidogo, wakapoteza stamina. Kwa hiyo walivyocheza kidogo, maana yake lile sanduku na lenyewe likacheza, likawa linataka kudondoka, linataka kuanguka chini. Sasa Biblia inasema katika watu waliokuwa wanapeleka lile sanduku, mmojawapo alikuwa karibu sana, alikuwa anaitwa Uza. Kwa hiyo Uza kwa moyo mzuri sana alivyoona lile sanduku la Bwana linataka kudondoka na leo ni sherehe, tunataka sherehe yetu inataka kuharibika, akasema ngoja ninyooshe mkono nilishikilie ile sanduku lisidondoke mpaka hawa ng'ombe wapite, wakikaa vizuri nitaliachia. Sasa ndio ule mstari wa 6, tunasoma ule mstari wa 6. Samuel wa pili mlango wa 6 mstari wa 6. Biblia inasema hata walipofika katika uga wa Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Kwa wale ng'ombe walipoteza stamina, kama nilivyokuambia, sanduku linataka kudondoka. Uza kwa nia njema Akanyosha mkono akataka kuliweka lile sanduku vizuri. Mstari wa 7, Biblia inasema ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Kwa hiyo Mungu alipomwona Uza anashika lile sanduku lisidondoke, kulingana na sheria ambazo Mungu aliwapa wana wa Israeli, aliwaambia haitakiwi mtu yoyote kulishika ile sanduku isipokuwa makuhani. Na hata hao makuhani walikuwa na utaratibu maalum. Kwa hiyo japokuwa Uza alikuwa anafanya kwa lengo jema, alikuwa tayari anafanya kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo hasira za Bwana zikawaka, akampiga Uza akafa pale. Sasa tunataka tuangalie baada ya Uza kufa nini kikatokea. Mstari wa 8, Biblia inasema Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, akapaita mahali pale Peres Uza hata leo. Mstari wa 9, naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema litanijiaje sanduku la Bwana? Maanake Daudi alivyokuwa katikati ya kufurahi, alivyokuwa katikati ya kusubiri lile sanduku la Bwana liende nyumbani kwake, baada ya Uza kuuliwa, Biblia inasema Daudi akaona uchungu. Akasema inakuwaje Mungu kamuua Uza? Huyu Uza inawezekana alikuwa ni rafiki yangu kabisa, tumeishi naye pamoja. Na Uza inawezekana alikuwa ni mtu mzuri. Kwa nini Mungu amemuua? Kwa Biblia inasema uchungu ukaingia ndani ya Daudi. Lakini kuna kitu kizuri kingine ambacho kiliingia, nataka ukione. Mstari wa 9 anasema Daudi akamwogopa Bwana. Hichi ni kitu nataka ukikumbuke. Biblia inasema Daudi akamwogopa Bwana. Maanake Daudi alivyoona kile kitendo kimetokea akasema, kwa namna hii mimi namfahamu Uza. Najua kama Mungu ameweza kumuua Uza, na inawezekana Uza, inawezekana hali yake ya kiroho ilikuwa ni kubwa kuliko ya kwangu. Daudi anasema hapo. Inawezekana Uza, inawezekana alikuwa hata ni parishweka, kwa sababu kile kitendo cha Uza kuwa karibu na lile sanduku la Bwana, ukitafakari vizuri utagundua lazima Uza alikuwa ni mtu ambaye ana knowledge fulani ya Mungu ambayo ni kubwa. Amen. Ukitafakari vizuri, mtu ambaye alikuwa anapewa nafasi ya kukaa karibia na sanduku la Bwana, lazima inawezekana hata hali yake ya kiroho ilikuwa kubwa. Kwa hiyo Daudi alivyoona Uza kauliwa, Daudi akasema isiwe kesi. Ili sanduku la agano silipeleki kwangu. Kama Mungu kaweza kumuua Uza, hata mimi anaweza akaniua. Kwa hiyo Daudi akasema ili sanduku la Bwana sitaki tena lije kwangu. Japokuwa nilikuwa nimepanga lije, lakini sitaki. Ule mstari wa 10, Biblia inasema basi Daudi hakutaka kulileta lile sanduku la Bwana kwake mjini. Aliona hii changamoto hii na mimi naweza nikauliwa. Akasema mjini kwa Daudi, ila Daudi akalihamishia nyumbani kwa Obed-Edom Mgiti. Maanake Daudi akasema hii kesi hii sitaki kuinunua, ngoja nimuuzie mtu. Kwa sababu ili sanduku la Bwana kama limeweza kumfanya hivi Uza, ngoja nimpe Obed-Edom. Na kwa vile Daudi alikuwa ni mfalme, kulikuwa hakuna namna Obed-Edom angekataa. Kulikuwa hakuna namna, ilibidi Obed-Edom akubali. Kwa Daudi akasema ili sanduku msililete kwangu, lipeleke kwa Obed-Edom, mimi narudi kwangu nyumbani. Amen. Sasa mstari unaofuata wa 11, Biblia inasema sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-Edom Mgiti muda wa miezi 3. Naye Bwana akambarikia Obed-Edom na nyumba yake yote. Maanake Biblia inatuambia Daudi alivyolipeleka lile sanduku la Bwana katika nyumba ya Obed-Edom, kuna mabadiliko yalianza kutokea kwa Obed-Edom. Biblia inasema kuna baraka zilianza kuonekanika kwa Obed-Edom. Biblia inasema Bwana akambarikia Obed-Edom, na hakumbarikia mwenyewe. Biblia inasema na nyumba yake yote. Ukisoma mstari wa hapo chini utaona alibarikiwa na vitu vyake vyote. Maana yake kama kuna chochote, hata kama kulikuwa kuna watoto wake, as long as walikuwa wako connected na ile nyumba yake, Mungu aliwabariki. Hata kama kulikuwa kuna watu hawaishi pale, lakini as long as wametoka kwenye nyumba ya Obed-Edom, baraka za Bwana zilianza kuonekanika. Na hivi vitu vilianza kuonekanika baada ya lile sanduku la agano kuwekwa kwenye nyumba. Sasa nataka tuendelee kuangalia tena ule mstari wa 12. Nataka tuendelee afu tutarudi mistari ya juu. Ule mstari wa 12, Biblia inasema kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed-Edom Ukiona Biblia inasema Mfalme Daudi aliambiwa, maana yake ni habari ambayo Daudi hakuwahi kuijua. Daudi aliletewa habari mpya. Inawezekana kuna marafiki wa Obed-Edom, kuna watu labda walikuwa wana shamba. Obed-Edom alikuwa na shamba lake hapa na mwingine ana shamba lake pembeni. Wale watu wakaenda kumwambia Daudi, Daudi, kuna kitu kimetokea cha ajabu sana. Mimi na Obed-Edom wote ni wakulima, tunalima mahindi wote. Lakini Daudi, nisikilize, mimi nimelima mahindi nimepata gunia 50. Lakini huyo Obed-Edom amelima shamba ndogo kuliko la kwangu, kapata gunia 200. Wakati yule mtu anaendelea kuongea, akaja mtu mwingine akasema, Daudi nisikilize, mimi nina ng'ombe na Obed-Edom ana ng'ombe, tunapelekaga maziwa sehemu moja. Lakini Daudi, kuna kitu kimetokea, lazima ukijue. Yaani Obed-Edom ameenda kuharibu soko langu la maziwa. Kwa sababu gani? Saizi Obed-Edom anapata maziwa mengi sana. Yaani wale ng'ombe zake wanapata maziwa mengi sana. Ndio maana Biblia inasema Daudi aliambiwa. Maanake kuna information zilikuja kwa Daudi. Ni kitu ambacho Daudi hakuwahi kukiwaza. Biblia inasema Daudi aliambiwa kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed-Edom na vitu vyote alivyonavyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Maana yake Daudi alikuja kuambiwa kuna vitu vinatokea kwa Obed-Edom tunavishangaa. Na tukiviangalia tunaviona vilianza kutokea baada ya wewe kutupa oda tupeleke lile sanduku la agano. Sisi Obed-Edom tunamfahamu, lakini tunajua kabisa kuna kitu kilitokea. Daudi ulivyompelekea tu lile sanduku la agano, kuna kitu kilitokea. Kwa hiyo wakaanza kumwelezea Daudi kwamba Obed-Edom amebarikiwa isivyo kwa kawaida, kwamba nguvu za Mungu zinatenda kazi katika maisha ya Obed-Edom. Kwa hiyo Daudi aliposikia zile habari kuna kitu alikifanya. Huo huo mstari wa 12, baada tu ya Daudi kusikia zile habari, kabla hajafanya kitu kingine, ametoka kusikia tu zile habari, mstari ulivyowekwa full stop. Kwenye huo mstari wa 12 Biblia inasema Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu kutoka nyumba ya Obed-Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Maanake Daudi aliposikia habari ya zile baraka, hakutaka kudiscuss kitu kingine, hakutaka hata kuwajibu, hakutaka hata kuwauliza limetokeaje tokeaje. Huo huo Daudi akatoka akaenda akalichukua lile sanduku la agano. Sasa katika kitu cha kwanza cha kujiuliza ni kitu gani kilimpelekea Daudi aende akalichukua lile sanduku? Kilichompelekea Daudi aende kulichukua lile sanduku kirahisi, kumbuka alilichukua baada ya kusikia habari za baraka. Yaani alipotoka tu kusikiliza habari za baraka, kabla yule mtu wa mwisho hajamaliza sentence, Daudi akatoa oda kwamba nendeni mkachukue sanduku la agano. Kwa hiyo ni rahisi sana kusema Daudi alikuwa anatamani sana baraka. Maanake Daudi alikuwa anatamani sana zile baraka za Obed-Edom. Na alikuwa hajui zinapatikanaje patikanaje. Siku alivyojua kwamba baraka za Obed-Edom zinaunganishwa na sanduku, hakutaka kudiscuss. Akasema nitaenda kulichukua lile sanduku. Maana yake kabla ya ule mstari Daudi alikuwa hajawahi kujua kwamba kama anataka baraka kutoka kwa Mungu, sanduku la Mungu likae karibu na yeye. Kwa hiyo Daudi hakuwahi kujua, lakini ile siku alivyojua, maana yake alijua sanduku la Bwana lilivyoingia katika nyumba ya Obed-Edom, kuna nguvu za Mungu zilianza kutenda kazi na kureveal baraka katika ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu za Mungu zilianza kutenda kazi sanduku zilivyoingia tu katika nyumba ya Obed-Edom. Kwa hiyo Daudi akaambiwa, ukitaka na wewe hizi baraka, siri ni moja, kachukue ile sanduku. Kumbuka ule mstari wa pale juu ni Daudi huyu huyu ambaye Biblia inasema Daudi alimwogopa Bwana. Ni Daudi huyu huyu aliyeogopa kuleta lile sanduku nyumbani mwake. Lakini mistari miwili baadaye, baada ya kuona matokeo ya lile sanduku, ile hofu ya Daudi inaondoka. Kwa sababu Daudi ilifika kipindi akajua kama ninataka udhihirisho wa nguvu za Mungu, lazima uwepo wa Mungu nikubali kukaa nao. Siwezi nikapata udhihirisho wa hizi nguvu akati sitaki ule uwepo wa Mungu. Ndio maana Biblia inavyosema mtakeni Bwana na nguvu zake. Maana yake kabla ya zile nguvu za kureveal baraka kuanza kuonekana kwenye maisha ya mtu, lazima kwanza lile sanduku la agano likawe ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima lile sanduku la agano, kama jinsi ambavyo ilitokea kwa Obed-Edom, sanduku la agano lilivyoingia ndani ndivyo nguvu za Mungu zilianza kuonekanika. Maana yake ni rahisi sana kusema Obed-Edom alifuata ile principle. Alianza kumtaka Bwana. Alivyokubali lile sanduku la agano, maana yake ni kama alikubali Mungu aingie kwenye nyumba yake. Alivyokubali Mungu aingie, automatically na nguvu zake zikaanza kutenda kazi. Kwa hiyo sijui Roho Mtakatifu anaongea na nani, lakini inawezekana kuna mtu unatamani sana kuona utendaji kazi wa baraka za Mungu kwenye eneo fulani kwenye maisha yako. Inawezekana kuna eneo haujawahi kuona Mungu akitenda kazi, lakini unatamani Mungu atende kazi. Na hautamani atende kazi kwa siku moja. Kwa sababu Obed-Edom, kutokana na kwamba lile sanduku alikuwa nalo kila siku, ilimpa garantii kwamba nguvu za Mungu zilikuwa zinafanya kazi kila siku. Ingekuwa Obed-Edom ameliingiza lile sanduku siku moja alafu akalitoa, maana yake nguvu za Mungu zingefanya kazi kwenye ile siku ya kwanza ambao ameingiza lile sanduku. Lile sanduku likiondoka, ungekutana na Obed-Edom wiki moja baadaye, nguvu za Mungu zisingekuwa zinatenda kazi kwake. Kwa hiyo na sisi kesho tutaenda kuexperience nguvu za Mungu. Kuna maeneo mbalimbali ambayo yamkini tumekuwa hatujawahi kuona nguvu za Mungu zikitupa baraka zetu. Kama tunatamani kuziona hizi nguvu za Mungu, principle ya kwanza ni kukubali kuliingiza ili sanduku la agano kwenye hilo eneo. Lazima utengeneze mazingira ya kukubali. Kama unatamani kuona nguvu za Mungu zikitenda kazi kwenye biashara yako, na wewe kuwa kama Obed-Edom, kubali kuliingiza lile sanduku la Bwana. Na ukitafakari vizuri, ngoja pata picha tu ya pale nyumbani unapokaa, alafu akaja mgeni mpya. Kwa sababu sanduku la agano lilikuwa ni sanduku lenye thamani kubwa, ni sanduku ambalo mtu alikuwa akikaa karibu yake hawezi kufanya tu kitu chochote. Sasa nataka mani upate picha. Watu wengi wakimsomaga Obed-Edom wanatamaniki sana kuona hizi baraka, lakini nataka nikupe picha, nikuulize. Umewahi kufikiri maisha ya Obed-Edom yalikuwaje baada ya yeye kuliingiza lile sanduku? Maana yake inawezekana hata ratiba zake zilibadilika. Inawezekana kuna chumba kile alichokuwa ameweka kile sanduku. Inawezekana Obed-Edom ndo chumba alikuwa analala. Kwa hiyo baada ya sanduku kuja, Obed-Edom akatoka kwenye kile chumba, akaacha kile chumba kwa ajili ya sanduku la Bwana. Maana yake nini? Kwenye eneo lolote ambalo tunatamani kuona baraka za Bwana, lazima tuwe tayari kulipa gharama ya uwepo wa Bwana kuingia kwenye hilo eneo. Lazima tuwe tayari kumaccommodate Mungu. Hauwezi ukasema natamani kuona nguvu za Mungu zinafanya kazi kwenye mahusiano yangu, lakini mnataka hayo mahusiano uwe nayo wewe na huyo boyfriend wako au girlfriend wako peke yake, lakini unatamani nguvu za Bwana zifanye kazi. Haiwezekani. Lazima uwe na uwezo wa kuaccommodate. Obed-Edom alilipa gharama. Inawezekana hata utaratibu wa watu kuingia pale nyumbani ulibadilika. Inawezekana hata wageni, tuseme labda Obed-Edom aliweka lile sanduku kwenye chumba cha wageni. Maanake kuanzia lile sanduku lilipoingia kule ndani, kuna wageni walikuwa hawaji kwa Obed-Edom. Maanake kuna gharama aliilipa. Na hii gharama Daudi aliogopa kuilipa pale mwanzo. Hii gharama Daudi alisema mimi siwezi kulipa. Lakini alivyoona matokeo ya zile baraka akasema hata kama kuna gharama, hii gharama anolipa Obed-Edom ni ndogo sana ukilinganisha na baraka anazopata. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alivyoziangalia zile baraka za Obed-Edom akasema kumbe sio struggle kubwa sana kuweka uwepo wa Mungu kwenye hilo eneo. Sio struggle kubwa sana. Mimi kama Daudi mwanzoni niliogopa. Lakini kumbe nikagundua nikilinganisha baraka anazozipata Obed-Edom na hii price aliyoilipa, hii price ni ndogo. Kwa na mimi nitalipa. Sasa sijui ni eneo gani ambalo natamani kuona hizi baraka. Kesho nguvu za Mungu zitaenda kupita kwa ukubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nguvu za Mungu zitaenda kupita kwa ukubwa sana. Lakini nimekupa hiyo principle moja. Ukitaka nguvu za Mungu zipite kuanzia siku ya kesho, lazima ukubali kwenye hilo eneo kukubali kukaribisha sanduku la agano. Lazima useme, Mungu, natamani kesho baraka zako zionekanike, nguvu zako zinapopita na ule upepo wako na ile pumzi yako inapopita kwenye eneo langu la uchumi, natamani unibariki sana. Maana yake lazima ukubali kuliingiza sanduku la Bwana kwenye hilo eneo. Lazima ukubali kumwambia Bwana, kuanzia sasa Ninakubali uwepo wako ushirikiane pamoja na mimi. Kama wewe ni mfanyabiashara, kama labda unatafuta kazi, wewe labda inawezekana umeajiriwa mahali fulani, unatamani baraka ya promotion. Lazima uwe tayari kuliingiza sanduku la Bwana kwenye hicho cheo. Ukubali kumwambia Bwana, natamani mapenzi yako yatimizwe. Na inawezekana shetani akakupa ofa, akakwambia unajua sasa ni ngumu kutenda kila kitu wakati sanduku la Bwana liko karibu na wewe ni changamoto. Kufanya kila kitu sawasawa na mapenzi ya Mungu ni changamoto. Shetani anaweza akakupa hiyo hofu kama aliyompa Daudi. Lakini lazima ukumbuke Daudi mwenyewe ile hofu iliondoka baada ya kuona zile baraka za Mungu. Kwa kuna namna fulani Biblia inasema njooni kwangu ninyi wote mliosumbuka na kulemewa na mizigo. Yesu alisema kile kitabu cha Mathayo 11:28 mpaka 30, Yesu anasema njooni kwangu ninyi wote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo. Ule mstari wa 30 anasema vizuri, akasema kwanza 29 akasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mstari wa 30 anasema vizuri, akasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu anaanza kusema kwamba nira yangu, ukitaka mimi nikae kwenye hilo eneo unalotaka baraka, ukitaka mimi nikae kwenye hiyo biashara, usije ukafikiri kwamba nira yangu itakuwa ni ngumu sana. Usije ukafikiri kwamba nitakubebesha mzigo mzito sana. Kwa sababu shetani anaweza akakupa hofu kwamba wewe tafuta tu baraka za Mungu, usimtafute Mungu. Lakini Yesu anasema nira yangu ni laini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukiweza kujifunza namna ya kuaccommodate huu uwepo wa Mungu, itakuwa ni rahisi sana zile baraka ambazo zinaenda kuachiliwa siku ya kesho tukatembea nazo kila wakati kwenye maisha yetu. Kwa sababu lile sanduku litakuwa limebaki. Lile sanduku litakuwa liko nyumbani mwetu. Maana yake tutakuwa tumefanya kama ile Zaburi 105 mstari wa 4 kwamba tutakuwa tumemtaka Bwana na nguvu zake tunaweza kuziona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani nikupe hii assignment. Sijui Roho Mtakatifu anaongea na wewe nini, lakini inawezekana kuna eneo kwenye maisha yako ambalo unatamani kuona hizi baraka. Lakini Mungu anakuambia ni ruhusu kwanza ili sanduku liingie. Ruhusu kwanza uwepo wangu uingie. Kwa leo tutaenda kuwa na prayer point moja. Tutaenda kumwambia Mungu kuna maeneo ambayo tunatamani siku ya kesho nguvu zako zipite isivyokuwa kawaida. Kuna maeneo ambayo tunatamani nguvu zako zipite. Na unajua utendaji kazi wa nguvu za Mungu, watu wengine wanaweza wakafikiri nguvu za Mungu zikitenda kazi hazifiki katika ulimwengu wa mwili. Biblia inaeleza habari za Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaeleza namna ambavyo Eliya, Roho Mtakatifu alishuka ndani yake. Na Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa pamoja na Eliya. Eliya aliweza kukimbia kuliko magari ya yule mfalme Ahabu. Kwa maana yake kuna maeneo mengine ambayo spidi yetu imekuwa ndogo. Kuna maeneo mengine ambayo tumeshindwa kufika kwenye eneo fulani. Lakini tunaporuhusu hizi nguvu za Mungu, hayo maeneo tutaenda kuvuka kwa ushindi. Sasa principle ya kibiblia ni kwamba lazima ili hizi nguvu zionekanike, lazima uwepo wa Bwana kwanza. Kwa leo tutaenda kuwa na prayer point moja. Kwenye yale maeneo ambayo unatamani Mungu akuguse siku ya kesho. Yale maeneo ambayo unatamani kuona tangibility of blessings, unatamani kuona baraka zishikike. Tutaenda kumwambia Mungu kama alivyofanya Obed Edom, na mimi leo ninakukaribisha kwenye haya maeneo. Kwamba na mimi leo ninakukaribisha kwenye haya maeneo. Mungu ninakukaribisha, ninatamani nione baraka za Bwana kwenye career yangu. Ninatamani nione baraka za Bwana kwenye uzao wangu. Ninakukaribisha kwenye huu uzao. Obed Edom alivyokuwa analiingiza lile sanduku, inawezekana alikuwa hajui nini kitatokea. Ni bora sisi tunajua. Amen. Lakini Obed Edom alikuwa hajui. Yeye alikuwa analikaribisha tu lile sanduku, kikatokea kitu baada yake. Sasa sisi tunajua nini kitatokea. Kwa maana yake sisi tuna advantage. Kwa ni kazi yako kwenye yale maeneo ambayo unatamani kuona nguvu za Mungu zikianza kutenda kazi ile siku ya kesho, nguvu za Mungu zitaenda kujidhihirisha kwa ukubwa. Lakini tunatamani kwa dakika chache tukamkabidhi Mungu. Inawezekana una maeneo kadhaa, maeneo matatu, manne, matano, sita. Ya treat haya maeneo kama ni nyumba. Kwa mwambie Mungu, ninakukaribisha kwenye hii biashara yangu, ingia ndani, sanduku lako liingie ndani. Atakachokifanya usimwambie leo, tutamwambia kesho. Lakini leo wewe mwambie tu kwamba sanduku lako liingie ndani. Liingie ndani, kwenye ile eneo liingie ndani. Mwambie kwamba niko tayari kubeba huu mzigo wako, ambao Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba praise team tupande. Kwa hiyo natamani siku ya leo tunaenda kuomba. Kesho tutakuwa ndo finali yetu ya mfungo. Amen. Ndio finali yetu. Maana yake tunatamani vyote tulivyoweza kujifunza leo, tunatamani kama ilivyotokea kwa Obed Edom na kesho tukaone kwenye maisha yetu. Kama Biblia inasema Obed Edom alibarikiwa yeye na vyote alivyokuwa navyo na kila kitu kwenye nyumba yake, na sisi tunatamani tukaone. Lakini kumbuka tulivyokuwa tunaanza kujifunza, nilikwambia tunatamani hizi baraka iwe lifestyle. Amen. Iwe lifestyle yako, iwe ni mfumo wako wa maisha. Ukitaka ziwe mfumo wako wa maisha ni rahisi sana. Hakikisha kila wakati sanduku la agano liko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka uwe ni mfumo wako wa maisha, hakikisha kila wakati kwenye hilo eneo ambalo unatamani huo mfumo, kila wakati ukiamka asubuhi kachungulie sanduku la agano bado lipo. Amen. Kachungulie sanduku la agano bado lipo. Maana yake uwepo wa Bwana bado upo. Kwa sababu tunajua uwepo wa Bwana ukiwepo na nguvu zake zitatenda kazi. Amen. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Tutaenda kumwambia Mungu kwamba nafsi zetu zinakutamani. Tutaenda kumwambia Mungu kwamba nafsi yangu inakutamani. Natamani tunapoenda kumwabudu Mungu kwa huu wimbo, iwe ni kiu yako. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana. Kwa hiyo unapoenda kuabudu, huu wimbo usiuchukulie kama wimbo, lakini uchukulie kama ni maombi yako kwa Mungu. Mwambie namna ambavyo nafsi yako inamtamani. Nafsi yako inatamani uwepo wa Mungu. Na tutakapoingia kwenye maombi, yale maeneo yote ambayo unatamani siku ya kesho nguvu za Mungu zikuguse, maeneo yote ambayo unatamani udhihirisho wa hizi nguvu za Mungu, tutakachokifanya leo tutaenda kuyatamka, lakini tutaenda kumwambia Mungu tunaruhusu uwepo wako uende kwenye hayo maeneo. Tunaruhusu sanduku lako la agano ambalo lilikuwa linawakilisha uwepo wako liingie kwenye ile eneo. Usiseme jumla jumla, taja eneo moja baada ya lingine. Kila mtu ana maeneo yake. Taja eneo moja kwamba kwenye ile eneo natamani uingie, kwenye lile eneo natamani uingie. Na ukifanya hayo maombi utashangaa kile kitu kitakachotokea ile siku ya kesho. Karibu.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu,
Yes.
kama ayala
Yes.
atafutavyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu,
Yes.
roho yangu,
Yes, natamani uingie kwenye maombi hapo. Mwambie Mungu ni maeneo gani ambayo nafsi yako inatamani kumwona. Ni maeneo gani ambayo nafsi yako inatamani kumwona? Ni maeneo gani ambayo leo unamruhusu kama Obed-Edom alivyomruhusu lile sanduku likaingia ndani? Ni kwenye maeneo gani? Ni kwenye maeneo gani? Natamani useme na Mungu wako. Natamani useme na Mungu wako. Inawezekana kuna maeneo ambayo haujaona baraka kabisa kwenye maisha yako. Hazijawahi kuwa tangible, hazijawahi kuonekanika kabisa. Lakini umegundua kwamba unahitaji nguvu za Mungu kwenye hayo maeneo. Umegundua kwamba unahitaji pumzi ya Mungu kwenye hayo maeneo. Ni maeneo gani? Wewe ni muda wako kumwambia Mungu kwamba kwenye haya maeneo nimegundua kwa nguvu zangu siwezi, nimegundua kwa akili zangu siwezi, kwa mkono wangu siwezi. Ninahitaji pumzi yako, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji mkono wako kuonekanika. Na Bwana Mungu, ninatamani huo mkono wako ukaonekanike kwa ukubwa. Ile siku ya kesho unaposhuka na kutugusa, ninatamani mkono wako ukaonekanike. Mwambie Mungu ni maeneo gani? Ni maeneo gani? Usikae kimya, anakusikia, anakusikia. Inawezekana kuna maeneo umestruggle kwa muda mrefu. Inawezekana kuna maeneo sio tu wewe, lakini ukoo wako mzima umestruggle. Ni muda wako kumwambia Mungu. Ni muda wako kumwambia Mungu. Ni muda wako kumwambia Mungu. Lakini unavyomwambia, mwambie kwamba unakaribisha uwepo wake. Mwambie kwamba unatamani, unataka, unamtaka Bwana. Unamtaka Bwana kwenye hayo maeneo. Unatamani Bwana ajidhihirishe yeye kama Mungu. Unatamani lile sanduku la agano liingie kwenye hilo eneo. Ni eneo gani? Ni eneo gani? Ni eneo gani? Wewe mwambie kwamba unatamani sanduku la agano, unatamani uwepo wa Bwana uingie kwenye hilo eneo, uingie kwenye hilo eneo, na usiingie kwa siku moja, usiingie kwa masaa machache, usiingie kwa wiki moja, bali uingie kwa siku zote za maisha yako, kwa siku zote za maisha yako, kama ilivyokuwa kwa Obed-Edom. Lile sanduku lilipokaa kwa miezi mitatu pale, maisha yake yalibadilika. Mwambie Mungu kwenye hilo eneo, na wewe unakaribisha hilo sanduku, na wewe unakaribisha hilo sanduku, wewe unakaribisha huo uwepo wa Bwana. Ni eneo gani? Anakusikia, anakusikia. Mwambie kwamba unafungua milango ya yeye kuingia, unafungua milango ya yeye kuingia. Inawezekana ni eneo hajawahi kuingia huko ndani, lakini mwambie ninafungua mlango kuingia. Je, ni eneo la kazi? Je, ni eneo la biashara? Je, ni eneo la mahusiano? Je, ni eneo la uzao? We kazi yako kumwambia Mungu, ninakaribisha uwepo wako, ninakaribisha, ninakaribisha. Kabla sijakaribisha nguvu zako, ninakukaribisha wewe kwanza uje, kwa kuwa ni principle ya kibiblia kwamba tukutake wewe kwanza. Tukutake wewe kwanza. Na Bwana Mungu, kwenye hili eneo ninakutaka, kwenye hili eneo ninakutaka, ninakutaka, ninakutaka. Ninaruhusu hili sanduku liingie, ninaruhusu hili sanduku liingie, ninaruhusu. Sikuwekei kipingamizi tena, sikuwekei mipaka, sikuruhusu tu kwa udogo, bali ninakuruhusu kama Obed-Edom alikuruhusu ukaingia ndani ya nyumba yake. Maana yake hautabaki nje. Kwenye hili eneo hakuna namna utabaki nje. Kwenye hili eneo hakuna namna utabaki nje. Na ninajua utakapoingia ndani, utakapoingia ndani nguvu zako zitatenda kazi. Utakapoingia ndani, we sema, sema tu na Mungu. Mwambie unavyomkaribisha, mwambie unavyomkaribisha. Kuna kitu kinaenda kutokea, kuna kitu kitatokea. We endelea kumkaribisha. Mwambie kwenye hili eneo, taja hayo maeneo, taja hayo maeneo. Inawezekana una maeneo kadhaa, taja kila eneo. Mwambie Mungu, ninakuruhusu uingie hapa, ninaruhusu ufalme wako uingie hapa, ninakutaka wewe kwenye hili eneo. Kama Obed-Edom aliruhusu sanduku liingie, na mimi ninakuruhusu, kwa kuwa najua nikikuruhusu hizi baraka zako zitakuwa ni lifestyle yangu, hazitakuwa siku moja tu, bali zitakuwa ni siku zote za maisha yangu. Mwambie unamruhusu. Mfungulie huo mlango, anakungojea, anakungojea. Mfungulie huo mlango, na utakapomfungulia huo mlango utashangaa nguvu zake zitakavyotembea siku ya kesho. Utashangaa nguvu zake zitakavyotembea siku ya kesho. Usikae kimya, usikae kimya. Something is happening, something is happening. Kuna namna Roho Mtakatifu anaingia kwenye hayo maeneo, anaingia kwenye hayo maeneo. Kuna namna nguvu za Mungu zinaingia hapo. Unaporuhusu uwepo wa Mungu kwenda, nguvu za Mungu zinaenda, na nguvu za Mungu zikienda, hizo baraka zako zinaonekanika. Hakuna namna baraka zitaacha kuonekanika. We mruhusu tu, mruhusu, mruhusu. Mwambie haumwekei mipaka. Haumwekei mipaka. Ile mipaka yote uliokuwa umemwekea, mwambie unaifuta. Inawezekana ulimwekea mipaka kwa sababu ya hofu. Inawezekana ulikuwa unaogopa sana, nitamshirikishaje Mungu kwenye hili eneo? Mwambie kama Daudi, ninakuja na ninakuruhusu, siogopi tena kukushirikisha. Inawezekana ulikuwa hauna hayo maarifa. Inawezekana ulikuwa hujui kwamba Mungu anaweza akashirikishwa kwenye hili eneo. Mwambie Mungu, leo nimetambua, Nimetambua kwamba hata hapa ninakushirikisha, hata hapa ninakufanya ukawe partner wangu, ninakufanya ukawe partner wangu. Je, ni hiyo biashara? Mruhusu Mungu awe partner wako. Je, ni eneo gani? Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako. Usikae kimya. Kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Ninaona ile sanduku linaingia kwenye hayo maeneo. Hilo sanduku linaingia. Huo uwepo wa Bwana unaingia huko ndani. Inawezekana kuna wengine wana frame sehemu mbalimbali, wengine kwenye vile vyeti vyao. We mkaribishe tu, karibisha uwepo wa Mungu kwenye hiyo elimu. Karibisha uwepo wa Mungu kwenye hiyo elimu, na utashangaa kitakachotokea. Utashangaa namna ambavyo zile baraka zinazotokana na hivyo vyeti vyako. Inawezekana ulikuwa unafikiri kwamba ukisoma hautakiwi kumkaribisha Mungu hapo, lakini kumbe Obed Edom alimkaribisha Mungu kule ndani. Hata wewe unaweza ukamkaribisha kwenye hivyo vyeti. Mkaribishe kwenye ile CV yako, mwambie Mungu, natamani ukawe partner wangu kwenye hii CV, ili popote itakapoenda nguvu zako zijidhihirishe, nguvu zako zijidhihirishe. Sema na Mungu wako yale maeneo, sema na Mungu wako. This is a golden opportunity. It's a golden chance. Usikae kimya. Huu ni mtaji wako. Unavyosema na Mungu leo, utashangaa nguvu za Mungu zitakapokugusa siku ya kesho. Utashangaa mkono wa Mungu utakapokugusa siku ya kesho. We karibisha hilo sanduku. Karibisha hilo sanduku. Rabandira bakora basinda rekara. Roba baba babandira basinda rekora bandia. Roni handi masina rikando mana. Rina rikando rabasinda rihando. Borazia nika rosi nareha. O rababa baba baba ndarabasia randara kona rabasinda rahana rina robasinda rekara. Baba, ninakutaka wewe na nguvu zako, ninakutaka wewe na nguvu zako, ninakuruhusu wewe uingie, ninakuruhusu wewe uingie. Ramanda rabakora basia rina rabakora basira. Hakuna mipaka tena, hakuna mipaka tena. Baba, kila mpaka nilioweka leo unaenda kudondoka. Kila mpaka nilioweka sikuwekei mpaka tena. Ingia paka kule ndani, ingia paka kule ndani, kule ndani kwenye kampuni yangu, ingia kule ndani, ingia kule ndani, uwepo wako uingie kule ndani. Rababanda rabakira bosia ribababababa rinda rabakinda rosa ndara kira mona reka rinda rosi ndariha orikandira masia. Uwepo wako uingie kule ndani, uwepo wako uingie paka kwenye kile chumba cha ndani, na uingie na usitoke, usitoke, usitoke. Neno lako linasema tu utafute uso wako siku zote. Maana yake siku zote za maisha yangu huo uwepo wako ubaki hapo, ubaki hapo. Nitakuwa accommodate Bwana, nitakuwa accommodate, hakuna namna. Huo uwepo wako ubaki hapo Baba, uwepo wako ubaki, usiondoke, usiondoke. Daudi alisema jambo moja nililotamani nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana. Na mimi natamani nikae nyumbani mwako na kila kitu nilicho nacho, na kila kitu nilicho nacho, na kila eneo la maisha yangu, kila eneo la maisha yangu likae ndani yako, likae ndani yako Baba. Karibu, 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 karibu. Sikuwekei mipaka tena, sikuwekei mipaka tena. Na ninavyokukaribisha, nakukaribisha kwa niaba ya familia yangu, nakukaribisha kwa niaba ya uzao wangu. Baba, uwepo wako ukae kwetu, ukae kwetu, ukae kwenye ukoo wangu, ukae kwenye kila eneo ambalo yamkini baraka zako zinatakiwa zionekanike. Uwepo wako ukaribu, uwepo wako ukaribie. Ninakufungulia milango, ninakufungulia milango. Ninajua nikikufungulia hii milango, nguvu zako zitatenda kazi kwa ukubwa. Nguvu zako zitatenda kazi kwa ukubwa, kama zilitenda kwa Obed Edom aliyekuwa kwenye agano la kale. Baba alikuwa kwenye agano la kale, hata ulikuwa haujamtuma mwanao. Sio zaidi sana sisi ambaye Bwana tunakaribia kiti chako cha enzi kwa damu yako takatifu. Baba, sio zaidi sana kwetu. Kama ulimbariki Obed Edom, Baba, sio zaidi sana na mimi. Ninakukaribisha tu, ninakukaribisha, ninakukaribisha Baba. Yamkini nimelia kwa muda mrefu, nimeteseka kwa muda mrefu. Baba, ninakukaribisha, imefika mwisho. Na Bwana, sitamani tu ukae kwa siku moja, sitamani ukae kwa siku moja, bali natamani ukae maisha yangu yote, ukae maisha yangu yote mpaka itengeneze lifestyle. Baba, tunatamani kuona lifestyle ya baraka, tunatamani kuona lifestyle ya baraka, tunatamani kuona lifestyle ya baraka. Baba, karibu, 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 karibu. Tuna dakika mbili, tuna dakika mbili. Natamani useme na Mungu. Ni maeneo gani ambayo haujaona baraka za Bwana kabisa? Sema naye, we mkaribishe tu, mkaribishe tu. Bwana ametuambia mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwanza kumtaka yeye kwanza, anza kumkaribisha. Tuna dakika mbili.
Karaba sandara kira bosiandiha rimandi handoro sin haniakoda mosia ramandori kandi mandi rasina rakira banarebesira. Wanao tuna kiu na wewe sana, wanao tuna kiu na wewe sana, tuna kiu na wewe sana. We are very excited kwa ajili ya kile kitu ambacho unaenda kukifanya siku ya kesho. We are very excited kwa ajili ya kile kitu unachoenda kukifanya siku ya kesho. Ndio maana leo tunakukaribisha. Ndio maana leo tunakukaribisha. Tunajua ukikaribia, ukikaa ndani yetu, ile siku ya kesho ambazo nguvu zako zitaenda kuwa dhahiri, nguvu zako zitaenda kuwa dhahiri. Baba, utatugusa. Tunajua utatugusa. Ndio maana tunakukaribisha. Ndio maana tunakukaribisha. Ndio maana tunakukaribisha. Yes, tuna dakika moja. Sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu. Ni maeneo gani? Usiache eneo lolote. Usimkaribishe kwa kikundi. Karibisha eneo baada ya eneo. Eneo baada ya eneo. Kuna mwingine alikuwa amemkaribisha kwenye eneo moja, lakini eneo lingine alikuwa hajamkaribisha. Mkaribishe kwenye hilo eneo. Mwambie na ruhusu sanduku lako liingie. Na ruhusu uwepo wako uingie. Rabanda rabako rabasia rinda rabasanda rakinda rabasia robaba ndira masinda rikira randa rao sandara bakinda ro sandariha o ramanda rabasira. Yes, yes, yes. Baba, tunakushukuru. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu ujibuye maombi yetu. Tunasema asante kwa kuwa ulisema tukikuita utatujibu, tukikuita utatujibu. Na Bwana Mungu, tunajua umetujibu, tunajua umetujibu, tunajua umejibu kwa moto. Na Bwana, kile ulichokijibu tutaenda kuona matokeo siku ile ya kesho. Baba, tunajua tutaenda kuona matokeo siku ile ya kesho. Maeneo yote ambayo tumekukaribisha uingie, tunajua nguvu zako zitaenda kujidhihirisha ile siku ya kesho. Tutajua nguvu zako zitaenda kujidhihirisha ile siku ya kesho. Baba, we are very excited about tomorrow. We are very excited namna ambavyo utaenda kufanya uhalisia wa kile kitu ulichokianzisha ndani ya siku hizi sita. Na Bwana Mungu, tumeweka agano na wewe kwamba it is going to be our lifestyle. Maana yake haitaishia tu kwenye huu mfungo, haitaishia tu siku ya kesho, bali kwa siku zote za maisha yetu. Baba, tumeweka agano na wewe ya kwamba sanduku lako halitatoka kwenye maisha yetu, ya kwamba uwepo wako hautatoka kwenye maisha yetu. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu na wewe ni Mungu mkamilifu. Watu tuseme amen. Pige Bwana Yesu makofi zaidi. Makofi zaidi kwa Yesu. Hayatoshi, hayatoshi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen.